Siku kadhaa zilizopita tulikuwa tumekuletea moja kati ya andiko la Mdude Nyagali kuhusiana na chini ya kapeti. Sasa hii ameweka ni sehemu ya pili ya andiko hilo. Mdude Nyagali ameandika, baada ya uchaguzi mkuu 2020 Chadema ilikataa kuyatambua matokeo na ikakataa kupokea ruzuku. Tangazo la kusitisha mishahara ikapita kwa watumishi wa sekretarieti ya Chadema ambao kwa ujumla wake waajiriwa wanaolipwa mishahara na chama kila mwezi, sekretarieti ya chama ambao walikuwa waajiriwa ndani ya chama wakatangaziwa kuwa hakutakuwa na malipo tena ya mishahara kwa kuwa chama kimekataa kupokea ruzuku. Hivyo wajumbe wa sekretarieti wote kuanzia Novemba 2020 wataanza kufanya kazi kujitolea. Wale wenye roho nyepesi wakaandika barua ya kuacha kazi kwa katibu mkuu, wengine wakaamua kuhamia kwa CCM, wakiwemo jamaa mmoja hivi aitwaye Makene. Gekule akamtafutia kazi Makene kuwa msaidizi binafsi wa KM wa CCM ambaye alitambuliwa baadaye kisha kuteuliwa kuwa RC huko mkoani kwetu. Wajumbe waliobakia waliendelea kushinikiza viongozi wa chama wakubali kuchukua ruzuku, lakini viongozi wakuu walikuwa na msimamo kwamba ruzuku inatokana na kuwa rais na wabunge, haijalishi wameshinda au wameshindwa. Kwa hiyo ukichukua ruzuku maana yake unakubaliana na uchaguzi wa mwaka 2020. Hali ikawa ngumu sana kwa baadhi ya wajumbe na wa sekretarieti hapo sasa CCM ndipo walipokuwa wamewini, ikawafanya baadhi yao mawakala wao wa kuwauzia taarifa nyeti za chama kwa kuwapa pesa kiasi cha kuendesha maisha yao. Taarifa za chama zikaanza kuvuja hovyo. Msisahau kwamba sekretarieti ya chama ndiyo kamati tendaji ya kamati kuu, kwa hiyo wao ndio wanaoandaa ajenda za kwenda kamati kuu. Sasa ilikuwa kabla ya kamati kuu kujadili jambo na kulitolea maamuzi, CCM walikuwa wanajua na kulitengeneza jambo hilo propaganda kabla azimio kuu halijafanya. Baadaye chama kiliingia kwenye maridhiano na kukubali kupokea ruzuku ya takribani miaka miwili nyuma. Chama kikanunua jengo la makao makuu Mikocheni na chenchi. Wajumbe wa sekretarieti wakapewa milioni 10 kila mmoja kama sehemu ya fidia ya muda ambao hawakuwa na mishahara. Lakini uvunjaji wa taarifa kwa CCM ukaendelea licha kuwa na mishahara kwa wakati huo. Mmoja wa viongozi wakubwa wa CCM alikuwa anaropoka sehemu moja hotelini Dar akiwa kila bia na wenzake kwamba ukiwa na milioni 2 unaweza kupata taarifa za vikao kamati kuu ya Chadema kutoka kwa wajumbe wa sekretarieti watatu tofauti. Baadhi ya wajumbe wa sekretarieti waaminifu na wale wa kamati kuu walianza kuishi kwa machale, lakini tukio la kutekwa na kuuawa kwa mzee Kibao kulizua maswali mengi. Watu wakajiuliza kwamba Kibao alikuwa hafahamiki hata ndani chama kwa wanachama na baadhi ya viongozi, kwa nini awe tishio na kutekwa? Jambo lingine watu wakajiuliza, why Kibao atekwe na kuuawa wakati hatumii mitandao ya kijamii, hasimami kwenye majukwaa ya kisiasa? CCM amemjulia wapi wakati ndani ya chama tu hafahamiki? Baadaye zikazuka taarifa kwamba mmoja wa wajumbe wa sekretarieti aliuza taarifa kwa CCM kwamba Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa sekretarieti pia alikuwa anaandaa watu 400 kila kijiji na mitaa kwa ajili ya ulinzi wa kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo CCM kwa sababu ya hofu ya uchaguzi wa serikali za mitaa yakamaliza. Watu wakamshauri Lissu kwamba ikitokea ameshinda kuwa mwenyekiti ateue sekretarieti mpya kabisa, kwani ndani ya sekretarieti iliyokuwa inamaliza muda wake ilikuwa na baadhi ya wajumbe mawakala wa CCM. Inadaiwa kwamba aliyemchoma Kibao ndiye aliyemchoma Maria, waliomteka Kibao ndio hao waliomteka Maria. Tushukuru sana Amnesty International na jeshi la polisi Kenya walioweka road block kutoka Nairobi hadi Namanga kwa gari zote. Watekaji hao ambao wote walikuwa wabongo kasoro dereva ambaye alikuwa Mkenya, waliamua kumtelekeza raia huko ambako hakujulikani na Maria baada ya kuona itakuwa ngumu kuvuka naye baada ya kupata taarifa za kuwekwa kwa road block. Pengine bila hivyo Maria angekuwa Kashauawa kama kibao. Sasa baada ya uchaguzi Lissu akabakiza kwa kuwateua tena baadhi ya wajumbe waliokuwepo kwenye sekretarieti iliyopita. Hii ni baada ya kushauriana na viongozi wenzake na kubalance mizani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na chini ya kapeti namba 2. Sasa tuone chini ya kapeti namba 3 nini ambacho atakuja kukiandika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.